Fikiria unaingia uwanjani na tangu filimbi ya kwanza uwanja mzima hauko upande wako. Maneno ya kejeli, kukukatisha tamaa, kuzomewa, vyote vinaelekezwa kwako. Now you are the target. Pressure? Yes. Kuanzia kwenye utosi mpaka unyayo. Lakini vipi nikikwambia kwamba baadhi ya performance bora kabisa kuwahi kutokea katika ulimwengu wa soka zilionekana katika hali kama hii? Leo tuzungumzie baadhi ya wachezaji ambao walionyesha nguvu ya ustahimilivu pale ambapo watu waliwapinga na kuamini kwamba hawataweza kufanya kile ambacho wameumbwa kufanya. Nadharia ya kipekee ya mwanasaikolojia Albert Bandura inatueleza kwamba wanasoka bora sio wale tu wenye uwezo mzuri wa kuuchezea mpira, lakini wenye uwezo wa kuinuka kila wanapoanguka pasipo kuyumbishwa. Nadhani utanielewa zaidi kwa mifano. Mechi ya Manchester City dhidi ya Real Madrid, mzunguko wa kwanza katika uwanja wa Etihad. Tunawakumbuka mashabiki wa Manchester City wakiwa na bango lao kubwa likimlenga Vinicius na kejeli kwa timu ya Real Madrid kwamba wasilie kukosa Ballon d'Or. Lakini Vinicius alifanya nini? Hakukatishwa tamaa na kejeli na vitu vyote ambavyo vilikuwa mbele yake. Alionyesha performance moja bora sana, akihusika katika mabao mawili na mojawapo likiwa la ushindi, akimpasia Jude Bellingham. Mashabiki wa Manchester City hawakuwa na huruma na yeye hata kidogo. What a performance by Vini. Nikurudishe 2019 katika Madrid Derby. Cristiano Ronaldo kuanzia dakika ya kwanza anazomewa na mashabiki wa timu pinzani. Lakini ilimkatisha tamaa? Jibu ni hapana. Alionyesha uwezo wake na kuibuka kinara kwa kufunga hat-trick. Akawanyamazisha watu wote ambao walimdoubt na kutaka afanye vibaya katika mechi hii. Turudi tena mpaka 2017. Tunaikumbuka El Clasico, Real Madrid na Barcelona katika uwanja wa Santiago Bernabeu. Mashabiki wa Real Madrid wameteseka sana na Lionel Messi, na njia pekee ya kumzuia nje ya uwanja ilikuwa ni kumzomea. Lakini dakika ya 92 Lionel Messi anafunga goli ambalo liliwapa Barcelona ushindi. What a day to remember in football history. Tusiishie hapo, tunamkumbuka Didier Drogba, moja kati ya washambuliaji bora kabisa kuwahi kutokea kwenye kizazi hiki. Mashabiki wa Chelsea watakuwa wanamkumbuka vizuri siku aliyowapa ubingwa wa Champions League. Uwanja uliojaa zaidi ya mashabiki 70,000, asilimia kubwa walikuwa wakimzomea na kumpinga. Dakika ya 88 alisawazisha kwa goli zuri la kichwa, lakini hakuishia hapo. Alifunga tena penalti ya ushindi na kuwapatia Chelsea ubingwa wa Champions League. That was a cold night in history. Nadharia hii ya mwanasaikolojia Albert Bandura inatufundisha mambo muhimu manne. Wachezaji hawa walitawala mchezo kwa matakwa yao, bila kufuata watu wengine wanataka nini, bila kujali watu wengine wanasema nini juu yao. Walijitolea kwa kila kitu walichonacho, sio tu kuhakikisha timu yao inashinda, lakini pia kuweka heshima binafsi. Walikataa kukatishwa tamaa na maneno ya watu wa nje. Lakini kubwa zaidi, walijiamini na kuonyesha utulivu wa hali ya juu. Na hizi ndizo moment ambazo zinawatofautisha wachezaji wa kawaida na wachezaji wa madaraja ya juu. Kelele za watu wa pembeni wasiokutakia mema haziamui wewe unakuwa nani katika maisha yako, as long as umefocus na una target ya kujua wapi unakwenda. Na hii ndiyo sababu kubwa Fid Q alisema, kisichokuua kinakukomaza kiaskari. Tumia kelele za watu wa nje kukupushi wewe kufika pale unapotaka. Ni wakati gani mwingine ambao unakumbuka mchezaji au wewe binafsi ulishinda kelele za watu ambao hawakukutakia mema? Share na mimi kwenye comment.